Na mtazamaji wa Ayo TV, hapa ni road trip kuelekea Dodoma ambapo unatarajiwa kufanyika uzinduzi wa Shishi Food mpya ya Dodoma. Utakumbuka alifunga ile na akasema kuna uzinduzi wa Shishi Food mpya ambayo itakuwa kubwa kidogo, nzuri, kisasa na vitu vingi. Sasa kwenye gari hii kuna masuperstar mbalimbali, yuko msanii Lina, yuko Wema Sepetu, yuko Shishi mwenyewe, yuko KINATA MC pamoja na watu mbalimbali wakiwemo wadau, watangazaji na wengine wengi ambao wanatarajiwa kufika siku ya kesho.
KINATA fresh.
Kama kawa mzee wangu.
Safari vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu, safari fresh kama unavyoona tumepitia hapa mafloshi fulani ya mambo ya ya haya yanaitwa mambo ya circumnavigation of the earth.
Kuku.
Mambo ya shishi ya circumnavigation of the earth.
Saka mni? I see. Kwa tulienda shule tu.
Hatari. Yeah, of course na Cuba kama ulipita.
Aha.
Yeah.
Sasa KINATA nilikuwa nachungulia unavyochati hiyo simu. Hebu geuza kidogo watu waione. Hebu geuza simu kwanza kidogo. KINATA, simu ya msanii hiyo. Eh?
Ah, tuko na two phones. There are this common phone and a iPhone. So yes.
You have so far.
Yes.
Kiingereza cha KINATA.
Chafya nyingi.
KINATA, muongeleshe chochote Shilole kuliko Kiingereza.
Yeah, Shishi baby, I want to tell you something is a superwoman and a good woman, because you know you must to use the power in order to get it far. Because I can say that Shishi baby, she have something, she get far also. Kwa maana kitu atafika mbali. Asante.
Hujawahi kupewa comment yoyote kuhusu Kiingereza chako?
Ah, comment napewa nyingi.
Wanakuambia nini?
Kuna wengine wananiambia bwana, Kiingereza changu wanasema kina ikhtilafu. Sijaona ikhtilafu iko wapi. Niseme tu kweli. Lakini kuna wengine wanasema wanajitahidi sana kuongea Kiingereza, lakini yani kuna maneno fulani, lakini mimi nahisi naendelea kujitreat, I'm gonna be a good, because unajua mtu anayejitoa kwa kila jambo, wewe ni mwanaume.
Okay. Ni Kiingereza cha
Of course hii mimi ni msanii ambaye nilifika kidato cha 4. Ya nikasoma chuo kimoja cha ufundi VETA miaka miwili. Kwa hiyo ni kwenye Kiingereza sina shida sana. Nasema unajua sometimes watu unajua mi slang sana. Kwa kuna wengine slang hawaelewi.
Hajielewi.
Unajua kwa mfano ukisema sisemi don't let me go. So I'm going to say don't let me go. That's not English, it's slang.
Okay. Oh, wow. That's land.
Yeah.
Unatamani kujiendeleza siku moja ujue Kiingereza vizuri?
Yeah, of course. Hapa yenyewe nilipo niko najiendeleza. Unajua ukiwa unaongea Kiingereza sana unajiendeleza. Kwa hiyo niko katika ile hali ya mimi ni mtu fulani ambaye I'm going to be a good. Na ndio wasanii wa Singeli ambao tutakuja kuzungumza kama ni lugha vizuri na kila kitu. Kwa sababu mimi naongea Kiingereza cha biashara. Unajua wasichokielewa watu, kuna there are more kind of English. Mimi naongea language, yani wanasema English business. Kiingereza changu cha biashara, so naongeongea tu.
Okay.
Okay, sawa. Uko kwenye tour moja na Wema Sepetu kwa zaidi ya mara moja. Wema Sepetu ni miongoni mwa mastaa ambao wameshawahi kusadikiwa kwamba wamehusika kuwafundisha baadhi ya wasanii Kiingereza akiwemo Nasibu. Wewe hujatamani hata yeye akufundishe kutokana na kukijua vizuri Kiingereza?
Ya, kwa kumwogopa Allah sana kunifundisha Kiingereza nilisha kuongea naye. Maana nilitumia fursa, mimi sio nilipokutana tu huyu ndo kamuonesha njia kaka yetu. Sasa hivi anatamba, unajua ajikuta mwamba fulani. Mimi nilimchana madam kama madam bwana, mimi nataka unipige msasa. Akaniambia sawa. Hapa je kuna maneno fulani nayo ambayo amenipa, wanasema ile wanasema powerful vocabulary ambayo naitumia sometimes kama wanavyosema you have something you get far, yani una kitu utafika mbali, something like this.
Hayo ni maneno ambayo ni Wema amekufundisha, si ndio?
Of course ni vocabulary fulani hivi napewaga, sema mwenyewe bado mzee wa mbwembwe ndo najitahidi ile kuonesha mashughuli yangu katika lugha.
Okay. Tunaenda kuzindua ofisi mpya ya Shilole. Una nini cha kuambia wakazi wa Dodoma sasa hivi?
Ya, mimi niwaambie wakazi wa Dodoma, jambo alilofanya Shilole ni kubwa, ni jambo kwa sababu unavyofungua ofisi pia kuna vijana ambao wanakuja wanapata riziki kwa kuajiriwa, lakini pia kuna watu pale watakuja kula kwa ajili ya miili yao ikae sawa. Na tunajua Shishi Food haina jambo dogo. Kwa niwaambie wakazi wa Dodoma wakaribie ofisi mpya, waje kula vyakula vitamu, maana kuna watu wanapika alafu kuna watu wanapika. Sasa kupika na kupika the different things. Kupika ndio ile wanakoroga koroga tu vitu vile, kila kupika ni ile chakula kinatulia. Kwa hiyo wakaribie bwana Dodoma Shishi.
KINATA, mimi nikuache endelee kula sakamni? Sakam?
Circumnavigation of the ass. I like it.
Eh bana, mastani.